إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها المسلمون، أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. عباد الله، nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo ninavyoihusia nafsi yangu katika swala zima la uchamungu. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza awamiri zake. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukatazika na yale yote aliyoyakataza subhanahu wa ta'ala. Na huo ndiyo uchamungu wa kweli. Na hao ndio watakayefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo haina shaka ndani yake. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anawatahadharisha waja wake waumini kwa kuwaambia, la tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar wama lakum min duni llahi min awliya thumma la tunsarun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Hud kwamba wala tarkanu, msiwaegemee, msiwaegemee ila alladhina dhalamu, wale wanayefanya dhulma, wale wanayedhulumu. Nyinyi waumini msiwaegemee watu hao. Allah anawatahadharisha waja wake waumini wasiwaegemee wale ambao wanaifanya dhulma, na ili hali wanajua kinachofanywa hapa ni dhulma, msiwaegemee.
Na kuwaegemea kama anavyofasiri Ibn Kathiri rahimahullah katika tafsiri yake, anasema almahabbatun walmailu bilqalbi, ni kule mja kuwa na mapenzi na watu wenye kufanya dhulma, na mapenzi haya yakawa ndani ya moyo, ili hali unajua huyu anachokifanya ni dhulma, wewe ukawa na mapenzi na mtu wa namna hii. Na Imamu Qurtubi rahimahullah anasema aya hii inatufahamisha kwamba hijranu ahli al-kufr wal maasi wa ghairihim, yani kuwa mbali na watu wenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na watu wenye kufanya maasi, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wanafanya dhulma hao, na watu wengine mbalimbali wenye kutumbukia katika dhulma. Chukua tahadhari, kuwa mbali nao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fatamassakumun nar, mkiwaegemea nyinyi mtaguswa na moto wa Jahannam. Kule kuwaegemea tu, kuwapenda katika dhulma zao, kuwasaidia katika dhulma zao, utakuguseni moto nyinyi. Wama lakum min duni llahi min awliya, na wala nyinyi hamna rafiki wa kuwanusuruni na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kinyume na Allah. Thumma la tunsarun, kisha mkiwaegemea hao madhalim hamtanusurika nyinyi na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni makatazo, na dhulma ziko za aina nyingi mno. Miongoni mwa dhulma ni mja kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukawa una urafiki na yule anayemdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, aliyetumbukia katika kufru na maasi, ukamsaidia katika kufuru zake, ukamsaidia katika maasi yake, umemsaidia katika dhulma. Tena ni dhulma mbaya, anamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe unatia msaada wako hapo. Na kuna mja kuidhulumu nafsi yake na mja kuwadhulumu watu wengine. Hizi zote ni katika aina za dhulma, na Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza kuwaegemea wenye kufanya dhulma. Fatamassakumun nar, utakuguseni moto. Na miongoni mwa dhulma mbaya ni mja kuhalalisha dhulma. Hii ni katika aina mbaya mno ya dhulma. Unajua kabisa hichi kinachofanyika hapa ni dhulma, na wewe ukahalalisha dhulma ile. Katika hadithi ambayo inasimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala man aana adh-dhalima liyudhidha bibatilihi haqqan, man aana dhaliman liyudhidha bibatilihi haqqan, kwamba yoyote ambaye, Mtume anasema yoyote ambaye atakayemsaidia dhalim kwa aina yoyote ya msaada, Mtume anasema yoyote atakayemsaidia dhalim kwa aina yoyote ile ya msaada, sawasawa iwe ni msaada wa maneno, sawasawa iwe ni msaada wa matendo, au aina yoyote ile ya msaada, Ili kuififisha haki isionekane kwa kutumia batil. Afahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo Allah ataondoa ulinzi kwa mtu huyo. Mtu huyo atakuwa hana ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Matokeo yake ni shetani atachukua nafasi yake. Mlinzi wako katika msaada huo atakuwa ni sheitani. Allah ataondoa ulinzi wake kule kumsaidia tu. Achilia mbali msaada wako, afanikiwe au asifanikiwe, lakini umetoa msaada wewe na unajua hiyo ni dhulma hiyo. Allah anaondoa ulinzi wake. Na haya ni makemeo kwa wale wote ambao wenye kusaidia madhalim. Haya ni makemeo haya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na haya ni maonyo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Allah anatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab, kwamba yale yote anayekupeni Mtume yachukueni, na yale yote ambayo Mtume anakukatazeni katazikeni nayo. Fahamuni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Ud'u rabbakum maghfira wa antum muqinuna bil ijaba fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara binahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. An Hudhaifata ibn al-Yaman radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ستكون أمراء يكذبون ويظلمون، فمن صدقهم وأعان على ظلمهم فليس مني ولست منهم، إلى آخر الحديث. حديث حسن صحيح. Baada ya kuona katika khutba ya kwanza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza kuwaegemea watu wenye kufanya dhulma, isije ikawa ni sababu ya mja kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na dhulma haishii kwa waumini tu. Dhulma inaweza kufanywa na kiongozi wa waumini. Na hizi ni habari ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi ambayo inasimuliwa na Hudhaifa ibn al-Yaman, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, satakunu ba'di umara, watakuja. Mtume anasema watakuja baada yangu mimi kuondoka duniani viongozi, yakdhibuna wa yadhlimuna, viongozi hao watakuwa ni waongo na watakuwa ni madhalimu hao viongozi. Faman saddakahum, yeyote atakayewasadikisha katika uongo wao, wa aanahum ala dhulmihim, na akawasaidia katika dhulma zao, akawasaidia katika dhulma zao, Mtume anasema falaisa minni walastu minhu, hao sio katika mimi na wala mimi siko pamoja nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu hao sio katika mimi, si katika wafuasi wangu. Kiongozi kuwa muongo, kuwa dhalim, inafika mahali anafanya dhulma na wewe unajua hii ni dhulma, Anafika mahali kiongozi anatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe unamsaidia katika kutangaza vita huko. Anafika mahali kiongozi anatangaza vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wewe unatii, unamtii katika kutangaza vita huko, na unajua hii ni dhulma hii. Fahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hao sio katika yeye na wala yeye hayuko pamoja na hao. Si hivyo tu, Mtume anasema wala yarid alayya alhawd, hawatakunywa katika birika langu la maji siku ya Kiyama. Katika mto ule wa Kauthar viongozi hawa hawatasogea, watanyofolewa humo, na hii ni adhabu kwao. Hapa duniani watapata adhabu kwa dhulma zao, na kesho mbele ya Allah watapata adhabu, na mojawapo ni kuzuiliwa katika mto wa Kauthar, mto ambao amepewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni kuonyesha ubaya wa uongo na dhulma kwa viongozi. Achilia mbali watu baki. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika wema na uchamungu na wala msisaidiane katika uadui na maasi na madhambi. Unajua kabisa haya ni maasi, haya ni madhambi, msisaidiane huko. Na haya ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake waumini ili wapate nusra mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, man salla alayhi salatan sallallahu alayhi ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Fa aqimis salah.